Simba Sports Club. Leo tunaye ISSA AZAM mwenye Simba yake.
Mnyama. Naam.
Issa, kwanza uhali gani?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio.
Hali ya hewa ni nzuri, hali ya hewa ni tulivu, na sisi kama wana Simba tumemwachia Allah.
Hapo kwenye hali ya hewa leo tumeona kamvua kamerashia rashia.
Naam. Naam.
Hii ina maana gani kwenu wana Simba?
Hii ina maana yake kwamba utavuna ulichopanda.
Mavuno yenyewe ni yapi?
Mavuno yake ni ushindi mnono usokuwa na ukakasi. Wala chooni hatupiti chooni. Ushindi wa Simba huwa hatupiti chooni. Ushindi wa Simba tunapanda basi letu, hatupandi daladala la Costa. Ushindi wa Simba tunalala tunapanda kila siku. Ushindi wa Simba tunaheshimu watu.
Hauna mang'amng'amu.
Naam.
Issa, ni kikosi tu iko ndo kinakupa kiburi ama kuna la ziada
Naam. Za ndani kabisa nimeongea na Chama asubuhi ya leo kwamba kesho atakuwa anapiga pasi, yani full package. Yani Chama akipiga pasi tayari pasi ile aliyopiga Chama ishajipokea na mtu tena anaweka kamba. Full package. Yani hizi ni za ndani nakupa.
za ndani?
Pasi kesho ya Chama ni ya full package. Akitoa pasi, ile pasi yenyewe tayari ishajipokea, ishajiseti kila kitu. Kwa mtu yote akafanya ile pasi aizuie ni moto.
Kwa maana hiyo mtani mpaka sasa hivi amepasuka ngapi?
Mtani pasi za ndani bao 3.
Na yeye ndiye ambaye yeye ndo mwenyeji wa mchezo huu.
Usiona mji umepoa kaka. Uwanja utapwaya.
Na maana Simba anaenda tena kushinda ugenini.
Uwanja utapwaya. Uwanja utapwaya. Sisi ni kawaida yetu. Sisi ni kawaida yetu. Kushinda ugenini ni kawaida yetu. Na kushinda nyumbani ni kawaida yetu. Ukisikia bango lile nyumbani kwa Mkapa atoki mtu, jua ni Simba. Hao ni Simba.
Haijalishi mpo nyumbani au ugenini.
Nakwambiaje? Tunashinda bila kuwa na ushindi wa mangamu. Tunashinda Simba bila kupitia chooni wala wapi. Wala sisi sio washirikina. Ila ni mwashauri viongozi. Hii mechi ni ya Kiswahili.
Ndio.
Hii mechi ni ya Kiswahili. Mlete Mgunda, mlete Motola, ndo mechi yao. Na tuwaambie watu kwamba ikitokea kama mtu una kwenda uwanjani ukiwa ni shabiki wa Simba, chukua juisi yako, karanga zako, angalia game kwa furaha kabisa.
Karanga za kukaanga mbichi.
Karanga zozote kaka. Zozote, lakini sasa mbichi. Baada ya game. Za ndani kaka hizo.
Za ndani baada ya game
Baada ya game game. Wana Simba wala haturingi. Tundamani huyo.
Simba sasa hivi wanakuambia wao hawalingi bwana.
Haturingi.
Hii ni Tundamani amewaletea burudani nyingine tena.
Haturingi.
Lakini kesho mimi na wasiwasi pamoja na mvua kunyesha hii Issa, lakini moyo haunipi.
Usiwe na wasiwasi kaka. Unajua wana Yanga, wana utopolo, macho yao ni kama nazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nazi bana unaamua uichukue, uipasue, hata iongee wala ili. Kwa wana Yanga wote macho ni kama nazi. Na sisi wana Simba ni watu ambao tunatoa mifano, watu waige.
Ndio.
Leo tumetoa misaada vituo kama 20 vya watu yatima. Sio sisi, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Na tumeamua tumkabidhi Mungu.
Sio nyinyi.
Kama kuna mtu yeyote ambaye anasaliti Simba, Mwenyezi Mungu amuhuzunishe, ampe upele ambao usiokauka.
Upendo upi Issa?
Sio upele ambao haukauki tena sehemu za siri.
Huyo msaliti.
Mtu yoyote anaisaliti Simba, Mwenyezi Mungu, ya Rasuli ya Allah, mpe upele sehemu za siri usokauka.
Issa, ikatokea wewe ndo unaisaliti?
Anipe upele Allah. Kwani Allah anasemaje? Ukimwombea mwenzio heri au mabaya, anaanza na wewe. Allah vitu katika wangu. Ukimwombea mwenzio mabaya au mazuri, Allah anaanza na wewe. Na hakuna mtu anapenda kuombwa kama Mwenyezi Mungu. Allah anapenda kuombwa sana.
Hakuna.
Hakuna, yani Allah anasikia raha ukimuomba sana.
Na ukiomba zuri, ukiomba baya.
Yaani anaanza na wewe.
Kwa hiyo unavomuombea mtani mabaya, anaanza.
Kuna mtu yeye, naam, kama mabaya yako ni ya kinafiki, anaanza na wewe hapo.
Wewe si unamuombea mtani mabaya?
Afe nyingi mtani, afe nyingi.
Sasa uone kama anaanza na wewe.
Lengo na mazumuni ni kuhakikisha post na muda Mama Samia aliochukua dakika 90 kuangalia game ya Simba, tusimtii mama mawazo.
Ndio.
Mama ameposti game ya Simba. Amekaa nyumbani kwake anafuatilia game ya Simba. Kwa hiyo ameangalia game yote, ikafikia hatua mama anapiga picha kwa simu yake akacrop. Baada ya hapo mama mona akatype. Baada ya hapo mama akapost. Sisi leo Simba tukifungwa mama atahuzunika. Hakuna watu walioumia dunia hii au Tanzania hii kama Yanga. Kwa nini mama ametuposti?
Kwa nini?
Kwa nini mama akatuposti? Na sisi rangi yetu nyekundu. Wana Simba.
Na sio tu kwa posti, ameangalia mechi.
Kaangalia mechi mwanzo mwisho. Mama hakuomba picha ya kwenye WhatsApp, hakuomba picha ya Facebook wala Instagram wala
Hakusubiri mpaka Rabi ya posti.
Mama akachukua simu yake mwenyewe pap, akacrop, akatype, akapost. Huyu ndio rais sasa, President Mama Samia, rais wa watu, hana upande, hana mbambamba, hana baya mama. Mwenyezi Mungu mjalie Mama Samia, wabaya wote wakae mbali. Kama kuna mtu yoyote alichukia posti ya Simba kuhusu Mama Samia kuiposti, basi Allah muonyeshe. Hata ndugu zetu Yanga mwakani ikitokea wanaiga mambo ya Simba, mama hatawaposti. Sasa kuna ubaya. Mambo yote mazuri huo wanaanza Simba.
Bwana Isa huyo. Mambo yote mazuri wanaanza Simba.
Wanaanza
Mnaenda kushinda ugenini goli.
Kwanza ningewataja watu ambao wataua kesho Yanga. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri sio vizuri, kwa sababu wenzetu wanaamini sana ushirikina.
Sio vizuri.
Lakini kama kutatokea beki mwenye akili ya utulivu ya kumzuia Okra. Okra shehe, ukimwaga maji na okra, maji yanaachwa. Okra ana kasi, ana akili.
Kwa maana ipi?
Ana kasi, ana akili.
Semaji alisema yule sio winga kukimbia tu.
Lakini akipata kiungo
Ndio.
wa kupambana na mti mkavu Kanuti,
Ndio. Putin.
mechi nyingi huwa wamchezea rafu za live ili aende nje.
Ndio.
Nimeongea naye juzi Kanuti, nimemwambia atulie, angalia wanavyoingia. Mpira sio rafu, tucheze mpira. Game nyingi wanamtoa nje. Sasa hii wasimtoe nje.
Wanaanza na yeye.
Tucheze mpira. Tuoneshane mpira. Nani zaidi pale katikati. Lakini hapo hapo kama itatokea mtu wa kumzuia mchezaji mwenye full package, ambaye mimi nimeongea naye mimi, ameniambia Issa, pasi ambayo mimi nitazopiga, nitapiga pasi ambayo ina full package. Yaani pap, pasi yenyewe pasi inajituliza yenyewe. Chama Mwamba Lusaka. Wala ringi. Wala ringi.
Hatujamsikia Mose, hatujamsikia Musa.
Wala ringi.
Musa yuko wapi Musa? Hatujamsikia Musa.
Sasa unakosea.
Ndio.
Shehe, kwenye harusi unakuta pale wanaongea ongea wale sio mashemeji. Umeona bana, wanaongea sio ndugu wa kwa mke, ndugu wa kwa mume. Baadaye watu wabakia, abaki mke na hapo ndo balaa lake sasa hapo.
Wao Una maana ipi?
Sasa wewe bwana harusi watajwi. Unaona haribu ni bana wewe.
Tumekiuka mimi.
Jeshini ukifuzu au jeshi la polisi ukishafuzu ni hapo.
Ndio. General. Kesho tunashuhudia saluti hizi ngapi kesho?
Saluti hizi hazina idadi. Hazina idadi. Na wenzetu uwani ni weupe.
Ukiwa na maana ipi?
Wenzetu wana kibwaya. Wenzetu wana kibwaya.
Kibwaya gani hicho Isa?
Yaani wenzetu uwani ni weupe. Yaani wenzetu uwani kuanzia namba 6 za ndani kawa kibonge.
Nani?
Si ule Mganda. Kanenepa sasa hivi kama mtu wa Instagram, wa TikTok. Dele yuko Sinza pale. Ah, kula maisha. Kama kawaida sasa hivi kweupe uwani. Uwani kweupe kaka.
Kwa hiyo wakipanda tu unao.
Kweupe uwani kweupe. Kweupe kaka. Sumbuliwa na wale Waarabu, mimi nimewapiga 4 mwaka jana. Wenyewe wamedraw nao hapa. Kule wafungwa eti oh, nyie Misuli wale Waarabu mimi nimewatia 4. Wale nimewatia 4 wale kama umesimama.
Kama wamesimama.
Na wala haturingi sisi.
Wana Simba wala haturingi.
Bwana, tuko na ISSA AZAM akiwa anatamba hivyo na wanasimba wenzia akikwambia wala hawaringi.
No kabaka. Wala haturingi. Wala haturingi.
Issa, tumezungumza mengi. Mimi naomba tumalize. Tunamalizaje kuelekea mchezo wa kesho? Tupige dua hapa, tusikie dua kutoka kwako kuelekea kwa kikosi chako.
Kwanza naomba Allah awajalie wana Simba wote waamke vizuri. Lakini kama kuna mafuriko yoyote ya maji Tanzania yakitokea, Yanga wote waondoke.
Kwa nini?
Yanga kazi gani? Lakini kama kuna kazi yoyote ya mganga wa Simba, kazi yoyote ya kutoa kafara, waanze na sisi.
Ndio.
Simba washinde tu.
Waanze na nyinyi.
Waanze na sisi, tunaipenda Simba. Na mimi nikiwemo. Kama kuna kazi yoyote ya kafara, mesha Kiswahili, hii si dabi.
Wawaachie Waswahili wenyewe.
Waswahili wenyewe. Kuna uchawi, kuna mambo ya kumtoa mtu kafara, waanze na sisi. Tuko tayari. Nipo mimi nife, watu wa Simba wapate raha.
Yaani Issa kwa bwana we Issa.
Babangu kafa, mimi nani sifa? Na babangu aliniambia Issa, Simba kitaka kupata furaha, wewe bora hata ufe.
Issa, ina maana tarehe 23 hii ambayo tunaisubiri uporazi wewe
Kama uondoke tu. Watu wapate furaha bana. Na afe nyingi. Yaani mganga akiweza kama Yanga akufa 12 au 8, mimi nife tu sasa na muhimu gani?
mechi tano mpati matokeo ya 6 hii.
Sasa kwa nini? Weka mguu niweke mguu.
Uswahili Uswahili Uswahili
Loge ni loge. Pita chooni napita bafuni.
afe mtu.
Afe mtu abaki mtu. Mimi nina hasira kaka. Mimi nina hali mbaya sasa hivi.
Bwana Issa bwana anamaliza hivyo.
Sina furaha mimi.
Issa anakwambia hata kama ikibidi mtu ateketee
Tia hela huku na huku tia utopolo. Mimi nachukua hela. Tia jiwe huku tia utopolo. Mimi nachukua jiwe.
kabisa.
Siwezi kudili na Yanga mimi. Na siwezi kuwa Yanga. Ndio maana watu wa Simba hawajawahi kununulika.
Hapa tutakesha. Issa anakwambia Simba hawajawahi kununulika.
Mwenyezi Mungu asaidie wachezaji wetu waamke salama. Mwenyezi Mungu asaidie wachezaji wote ambao kama kuna mchezaji yote ameshawishiwa na utopolo.
Ndio. Kama yupo.
Kama yupo, Mwenyezi Mungu naomba kocha Mgunda muoteshe usiku huu.
Ndio.
Usiku huu muoteshe. Aweza simpange mtu akae juu kule. Atupishe. Mechi hii ni mechi ya kuongeza maisha.
Ndio.
Mechi hii ni mechi heshima. Mechi hii ni mechi ya kununua viwanja. Mechi hii ni ya historia.
Mnaitaka.
Mechi hii ni mechi ambayo ukitembea barabarani unatembea unampamia mtu ambaye samani.
Nipishe.
Mimi mnyama. Ndio mechi hii kaka. Wachezaji, hakuna mechi muhimu kama hii. Hata wakituambia tuwape wake zetu, sisi tuwape wake zetu.
Issa vipi?
Wewe umeshashinda. Sasa nenda fila mweke mtu, chama mweke mtu, oko mweke mtu. Asema yetu cha, asema yetu. Bei gani unataka? Hela hii hapa. Mke huyu hapa.
Wewe tu.
Mechi hii muhimu. Mechi hii muhimu kweli kweli, hamna masiala. Hakuna masiala, mtu yoyote ana masiala sisi. Mechi hii muhimu. Tunaanza na yeye.
Lakini mechi ya wenyewe wenyewe mpo ugenini.
Mechi hii muhimu, nisikilize sisi. Hapa nyumbani ujue.
Ndio.
Hapa nyumbani hii mechi ya kwao, ila uwanja ni huu mmoja.
Ndio.
Hii mechi ni sasa mtu ambaye aloibiwa. Mtu aloibiwa ndo kwa dhambi. Kila mtu anamshuku. Kwa hii mechi atazingua yote mwizi.
Yoyote atakayezingua.
Mwizi. Ukifungwa mpira kupitia kwako, wewe ndio umetuuza. Umetuuza wewe. Mpira kupitia kwako. Upande wako mtu kapita, kakuacha wewe, kama mtu kapiga, unamwangalia, wewe unamzingua.
Ndio.
Bora umdaki iwe penalty.
Bora
Bora iwe penalty usimwache.
kama mbwai.
Huyo mbwai tu.
Bwana ISSA AZAM anamaliza namna hiyo.
Yoyote atakayezingua.
Super Diego Nixon Bond. Yoyote atakayezingua
Hii mechi ametuuza yeye.
akipita kwako Issa nakwambia akipita kwako
Katuuza yeye. Katuuza yeye.